Utafutaji wa maisha. Hakuna dawa ya maisha kama isipokuwa kutafuta pesa tu. Na kutafuta pesa, usitafute pesa kwa njia mbaya, kwa wivu. Ukiona mtu anakula vizuri, roho inakuuma. Ukiona mtu anavaa vizuri, roho inakuluma. Haujua anatumia njia gani. Sisi tunapambana vijijini huku. Tunaenda vijijini juma mbili huku, hakuna connection. Tunakula matoke kila siku. Lakini mfuko mnavimba kitu. Hiyo ndiyo maisha ya Uganda hiyo. Tunatoka kutafuta sente. Hapa juu inatupiga, tunaingia kwanza chini ya mti, unakimbia jua hapa. Unabakia hapa kama ni dakika 30 unasubiri gisi jua itapunguka. Tukiwa na mpambanaji kijana hapa kutoka huko, Elia, mpambanaji huyu.
Eli.
Maisha ni hivyo tu. Hakuna kwenye utapata maisha ya kirahisi. Lakini pia hatutasahau kushika Biblia. Tukitoka huku tunaenda mjini, tunatangaza neno la Mungu na jamaa wanafurahi na tunatoa sadaka kanisani. Lakini pia tukikuwa huku vijijini tunapambana tu kwa kazi zetu za mikono. Hata Mungu alipambana muda wa siku 6 na siku 7 akapumzika. Ndio maana nawashawishi wenzetu ambao wanaofanya kazi ya Mungu, tusibakilie tu kuhubiri, sababu Wakristo wengine wanahitaji wapate mkate. Ukimaliza kumpa injili, unampa pia mkate. Sasa ukingoja eti unabebea mtu injili, utakutanana na mtu ambaye yuko siku 3 hakuli, na ule mtu atataka umpatie vya rohoni, pia umpatie vya mfukoni. Yaani anataka umpe neno la Mungu, baadaye unampatia na pesa kidogo kwa kununua chakula. Sababu maombi inaleta baraka na upako, lakini mtu akiwa njaa inaomba apewe chakula. Hapa tunatembea katika pori la miba, tunazunguka kutafuta maisha na jamaa zetu wanaishi. Ndugu, nataka kuambia wale wenye wivu waache, sababu Mungu hatawabariki. Ukitaka kubarikiwa, furahia baraka ya mwingine, sababu yeye amevuka milima na mabonde kwa kutafuta hizo baraka. Sasa wewe ukiona mtu amebarikiwa, acha wivu, acha kusema eti yule anaenda kuzimu. Hapana, tunapambana katika mawe makali kama haya. Ukiona hapa kuna mawe makali makali, njia ni kama ya kwenda kwa sijue kwa nani, lakini tunapambana kwa kutafuta maisha. Basi Mungu akubariki wewe ambao unanisikia, mpambanaji mwenzetu unayepambana katika neno la Mungu na katika nguvu za kimwili. Hapa tumetoa mwili yetu kwa ajili ya sadaka za kukomboa jamaa zetu, sababu ukilea mikono, ukilea mwili, jamaa yako watakufa na njaa. Ndiyo maana watumishi wengine wameshakuwa mzigo hata kwa makanisa zao, hawataki kutumika. Lakini sisi tunapanda vilima na mabonde kutafuta mkate, na ukirudia unapana sadaka kanisani, na ukimaliza kutoa sadaka usaidie watu wengine kwa jasho ambayo umeipata, na Mungu atakubariki tena kesho. Asante.